Naam, bila shaka umewadia wakati wa himizo letu la Hosana asubuhi ya leo, na karibu tena zaidi. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Asubuhi njema hii twamshukuru Bwana kwa wema wake. Naam, fungua nami katika kitabu cha Kutoka, yani Exodus, sura yake ya 23 mstari wake wa 28 tuendelee mpaka 31, lakini basi unaweza ukasoma kifungu hicho kuanzia mstari wake wa 20 pale upate habari hiyo yote mpaka mwisho wa chapter hiyo, utapata kwa kirefu. Naam, na tunapoongea kuhusiana na kifungu hiki pale ambapo tunasoma ni wakati ambapo unakumbuka wana wa Israeli walikuwa wameambiwa kwamba Waisraeli walikuwa wameambiwa kwamba ni taifa la Mungu, na kweli ni taifa la Mungu, na ikawa kwamba iwapo utajaribu kupigana na taifa hili la Israeli utapata pigo, utafika mahali ambapo basi unajaribu kupigana nalo unapata. Kwa nini? Unapopigana taifa la Israeli unapigana na Mungu mwenyewe, maana ni taifa la Mungu. Na ikafika mahala ambapo licha kwamba basi usemi uko hivyo kwamba ni taifa la Mungu, ikawa kwamba kuna baadhi ya mataifa ambao basi walikuwa pia maadui wa Israeli, walikuwa hawapendi. Kwa hivyo walikuwa wanapiga vita taifa la Israeli. Na wakati mmoja, labda tukisoma katika kifungu hiki pale ambapo tunahitaji, nilikuwa nakupa plot pale nyuma, of course wakawa na maadui. Na nikwambie, wacha nikujuze hivi, hata uwe umeokokaje, hata uwe unampenda Mungu aje, lazima kuna watu tu watakuwa kinyume nawe. Licha ya kwamba taifa la Israeli lilikuwa ni taifa la Mungu, lakini bado lilikuwa na maadui. Kwa hivyo wakati mwingine usianze kujiuliza, Mungu, kwani nimekosea wapi ndio niko na maadui hivi? Maadui wapo. In fact, wakati unampenda Mungu zaidi, wengine wanakuchukia tu. Yaani hujaiona mtu ambaye anakuchukia tu for no good reason. Hujamkosea kitu anakuchukia tu. Wachawi wanaporoga watu, wanakuroga, wanataka watu waage dunia na kadhalika. Kwani huyo mtu wao amewakosea nini? Mara nyingi hata hakuna kosa. Lakini nia yao tu ni kutaka, wanasikia raha wanapokuumiza. Anyway, acha tusiende kule. Naam, tuache tusome hapa katika kitabu hiki sura 23 mstari wake wa 28 hadi 31. Biblia inasema kwamba ni wakati ambao Mungu hasa alikuwa anatoa ahadi kwa wale ambao ni wana wa Israeli. Na anawajuza hivi. Because baada ya kupitia yale walipitia, utapata kusoma pale ahadi na maagizo ambayo walikuwa wanapewa. Walikuwa wanapewa terms na vile vile promises ambazo walikuwa wanapewa kama Waisraeli pale. Kwamba tuanzie 27, acha tuanzie 27. Nitapeleka kitisho mbele yenu na kuwavuruga watu wote watakao wakabili, na adui zenu nitawafanya wageuke na kuwakimbia. Mstari 28, nitapeleka manyigu mbele yenu ambayo yatawafukuza Wahivi, Wakanaani na Wahiti. 29, sitawaondoa watu hao katika mwaka mmoja. Sikiza kwa makini, sitawaondoa watu hao katika mwaka mmoja, nchi isije ikabaki tupu na wanyama wa porini wakaongezeka mno na kuwazidi nguvu. Lakini nitawaondoa kidogo kidogo mpaka hapo mtakapoongezeka na kuimiliki hiyo nchi. Mipaka ya nchi yenu itakuwa kutoka bahari ya Shamu hadi bahari ya Mediterania, na kutoka jangwani mpaka mto Yufrati. Maana nitawatia wakazi wa nchi hiyo mikononi mwenu, nanyi mtawafukuza waondoke. Naam, niruhusu tufike tu pale mpendwa msikilizaji, unaweza ukasoma kifungu hicho kwa kirefu from verse 20 to verse 32, 33 I mean. Lakini basi naposoma pale mpendwa msikilizaji, napata kwamba ni wakati ambapo wanatolewa ahadi, alafu kila Mungu anawaambia kwamba nitawafanyia hivi, nitafanyia hivi. Na of course pale mbeleni ukisoma utasikia pia alikuwa anawaambia msifanye hivi, msiabudu miungu mingine na kadhalika. Kwa hivyo akawa anawapa masharti na anawaambia pia nitawatendea hivi. Na kwa kifupi tu ninaposoma pale katika mstari wa 29 akawa anawaambia hivi, na nataka tusikize kwa makini. Anawaambia kwamba mstari wa 29, acha turudie pale verse 29. Aliwajuza vipi mpendwa msikilizaji? Kwamba sitawaondoa watu hao katika mwaka mmoja. Kwa hivyo ilikuwa inamaanisha kwamba sitawatendea kiharaka hivyo kwa mwaka mmoja. Kwa hivyo nitaondoa labda kwa miaka miwili, labda mitatu, labda, lakini si kwa mwaka mmoja. Kumaanisha nini? Kwamba sitawaondoa kwa haraka hivyo.
bali nitafanya polepole. Na alikuwa na sababu ya kufanya polepole. Na ndiposa nikawa na tafakari kuhusu maisha yetu kwamba wakati mwingi tunapotaka Mungu atutendee kitu, tunataka Mungu atendee hivi. Tunasema kizazi hiki ni kizazi cha microwave, cha haraka, vitu za haraka haraka. Nataka Mungu anibariki, pesa zije tu mara moja, pap, nikuwe tajiri, nianze kuendesha gari mzito mzito, nisianze na baiskeli. Nataka kuruka pale juu. Na ndio inatusumbua. Ndio nasikia wengi, unafika mahali unasikia, ukisikia ukijoin sect hii utapata pesa kwa haraka. Mtu anakimbia kule pasipo kujua what are the terms and conditions. Maana unaingia kule unaambiwa toa sacrifice mzazi wako. Unaanza kusema nushaingia, wanakuambia hakuna kurudi nyuma. Kwa hivyo ni kwa nini? Ni kwa sababu tunahitaji baraka za haraka. Tunahitaji vitu vya haraka. Yaani tuko na mbio sana ya kubarikiwa. Na wacha nikwambie, Mungu wakati mwingine haenendi hivyo. Waangalie wana wa Israeli, amewapatia, anawaambia atawabariki, atawatendea, lakini anawaambia kwamba sitawafanyia kwa mwaka mmoja. Nitafanya polepole. Na pale mbele katika huu mstari anawaambia kwamba katika mstari wa 29 anasema pale mbele kwamba sio kwa mwaka mmoja, alafu nchi isije ikabaki tupu na wanyama wa porini wakaongezeka. Kwa nini? Wakati mwingine unapopata vitu kwa haraka, sijui nazungumzia nani asubuhi ya leo, na nafikiria labda unanipata vizuri kwamba huenda ulifika mahali ulitarajia kwamba ukimaliza shule upate kazi kwa haraka. Umehustle, umetama, unasema mimi nimeokoka, nimetama miaka hii yote. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna Mungu kitu anakuepusha nacho. Huenda labda ukienda tu nywee mambo yawe sawa, kuna uwezekano ukamsahau Mungu. Kuna uwezekano pia majaribu fulani yakakulemea ukashindwa. Kwa hivyo Mungu anataka ujifunze kitu fulani. Wakati mwingine jangwani kuna mafunzo fulani ambayo Mungu anakusudia tupate. Wana wa Israeli kama wangepitia hiyo shortcut wafike katika nchi ya ahadi, kuna uwezekano kwamba wangeendelea kuabudu miungu ya Misri, lakini Mungu akakusudia waende long route ili basi akapate kuwafunza mambo fulani. Kwa hivyo basi huenda muujiza wako unaonekana kawia kwa sababu kuna kitu Mungu anakufunza. Usifike mahali ukakata tamaa, endelea kumngojea Bwana, endelea kuwa na subra. Mungu ataenda kutendea. Mwenyewe aliwaambia wana wa Israeli akamwambia kwamba sitawatendea kwa mwaka mmoja, kumaanisha kwamba kuna kitu ambacho umekuwa ukisubiri, ukafikiria kwamba wakati wako umefika, lakini kimeonekana kuchukua muda mrefu. Usikate tamaa, usione Mungu amekutenga, usione ni dhambi ambayo ulifanya ndiyo inazuia. Kuna kitu Mungu anataka ujifunze. Kuna hatua fulani anataka ufike. Maana anasema kwamba saa hii nchi itabaki tupu, wanyama watakuja wakuwe wengi kwa hiyo nchi na mtashindwa kuwaondoa. Kwa hivyo mwishowe mtalemewa kumiliki hiyo nchi, kwa sababu wanyama watakuwa wamejaa na watawalemea. Kwa hivyo kitu kizuri nafanya ni kwamba wacha wale maadui wakae pale. Maadui ambao wako pale, ambao wamechukua nafasi yako, ambao basi wako mahala ambapo yafaa uwe, na unaona wamekaa pale kwa muda mrefu, it has been long overdue. Kuna kitu Mungu amekusudia kwamba wakapate kutengeneza kwanza, wapate kuzuia. Maana hao walikuwa pale ndio wanyama wasipate kuinvade wajae. Kwa hiyo basi adui yako pale ili atengeneze njia, ndio utakapoingia pale mambo yawe rahisi. Huenda labda ni unaangalia kwamba unaona kuna kazi ambayo ulitoka na ulipotoka kuna mwingine aliajiriwa pale kwa nafasi yako. Naongea labda hata kama ni kazi ya nyumba, mwingine kuna kitu anatengeneza pale, ndio ukifika pale mambo yawe nywe. Kwa hivyo usikate tamaa, ni maandalizi tu kwa ajili yako. Usikate tamaa. God has a good plan for you. God has a purpose for you. Usikate tamaa. Walioambiwa si kwa mwaka mmoja. Kwa hivyo si kwa unajua kwa akili zetu kuna vitu tunatarajia zifanyike haraka. Nimalize shule nipate kazi, nikishapata kazi nipate promotion, nikishapata promotion nioe, nikioa nipate watoto, ni hivyo hivyo na sio hivyo. Mawazo yetu si kama ya Mungu. Vile awazavyo si vile tuwazavyo. Siku moja kwetu si kama siku moja kwake. Kwa hivyo ni mambo tofauti, mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo kuwa na subra, mtazamie Bwana na atakutenda wema. Sijui ni kwa hali ipi basi, lakini najua kwamba Mungu ni mwaminifu. Ni maandalizi tu kwa ajili yako. Kesho yako ni nzuri. God has a good plan for you. Your tomorrow is greater. Usikate tamaa. Alisema nitawafanyia ndio na ahidi hiki na kile, lakini tafadhali sitafanya kwa muda wa mwaka mmoja, bali nitafanya kwa muda wangu. His timing is not our timing. Atafanya na ni kwa uzuri wetu. It is for our own good. Mungu nakushukuru kwa neno lako kwamba Bwana tulikuwa tunafika mahali tukakata tamaa kwa sababu Mungu, mbona hatuendeshi gari sasa hivi? Mbona hatujaoa? Mbona hatuna? Mbona biashara? Mbona hivi na vile? Lakini Bwana najua ni kwa sababu ya wema. Na ndiposa maandiko yanasema yote yanatendeka kwa wema kwa wanaomtumainia Kristo. Asante Yesu, maana una mpango mzuri na kila mmoja wetu. Tuongoze kwa yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Shalom. Shalom.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.